Maisha ya imani. Ijue tofauti ya raia mlimwengu na komando wa imani. Komando hana kawaida ya kujichanganya na raia siku zote. Komando, nazungumzia komando wa imani. Kwa hiyo napotolea mfano kwa komando wa dunia hii au maaskari, wewe jua nazungumzia komando wa imani. Komando hana kawaida ya kujichanganya na raia siku zote za maisha yake. Kwa nini? Ukomando ni mazingira, unatengenezwa na mazingira, na kuwa raia wa kawaida unatengenezwa na mazingira. Hata kama wewe ni raia wa kawaida, ukienda kwenye mazingira yanayotengeneza makomando, basi automatically utakuwa komando. Kwa hiyo ukomando ni mazingira. Ndio maana komando anaijua hiyo kanuni kwamba ili nisiwe raia wa kawaida, nahitaji kuishi katika mazingira ya kikomando komando tu. Yanaposemwa mambo yanayohusiana na ukomando komando tu. Ndiyo maana wakati mwingine utakuta aidha ni maaskari, panapokucha asubuhi wanakuaga na paredi pale. Zile paredi zote zile za asubuhi zinakuaga ni namna za kumfanya kwamba wewe toka jana asubuhi hujapiga paredi, mwisho utakuwa raia wa kawaida. Hebu njoo tena tupige paredi, tuendelee kutengeneza ile namna ya ukomando. Kwa hiyo komando hana kawaida ya kujichanganya. Nazungumzia mtu wa imani, mtu wa imani. Ikiwa utaamua kuishi maisha ya imani, basi ni vizuri uwe na tahadhari kubwa sana juu ya mazingira, juu ya mazingira. Kama kuwa raia wa kawaida kunatengenezwa na mazingira na kuwa komando unatengenezwa na mazingira, basi jua jambo moja, kuwa mlevi wa pombe kunatokana na mazingira umeyaendekeza. Kuwa msengenyaji sana, mazingira, unakaa kwenye mazingira ambayo wanasengenya sana. Kuwa mwizi ni matokeo ya mazingira unayokuwepo mara nyingi, unayopatikana mara nyingi. Kuwa na namna vile ulivyo ni matokeo ya mazingira unayopatikana muda mwingi, muda mwingi. Kwa hiyo katika maisha ya wokovu, jambo moja tu la kukusii ni kwamba ukiamua kuishi maisha ya imani, jaribu kuwa na namna za ukomando, na namna za ukomando. Naweza nikakusomea mahali Mithali 18, Mithali sura ya 18. Somea hapa uone tofauti moja hapa kwamba 18, Mithali 18 mstari wa 24. Mithali 18 mstari wa 24 nitasoma. Sikiliza. Ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa maangamizi yake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyiaye marafiki wengi. Unajifanyia marafiki wengi wanaopenda kusekenya, wanaopenda stori nyingi za vijiweni, wanaopenda kutazama picha za uchi, wanaopenda video masizoni, wanaopenda kwenye maeneo ya viselesele, vituko vituko, vichekesho chekesho. Basi namna za ukomando hauziwezi. Lazima uishi maisha ya kujitenga. Huyo anasema ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, rafiki namba moja, ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa maangamizi yake yeye mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu, ni Mungu, ni Yesu. Kwa hiyo kama natamani maisha ya namna ya uchamungu au we komando wa imani, lazima ukae mazingira ambayo yatakutengeneza. Yanasemwa sema tu masuala ya ukomando wa imani, yanasemwa semwa tu hayo.
Kwa sababu wewe mpaka kuwa mzinzi na msengenyaji umekaa maeneo wanaposengenya sengenya, wanapoongelea stori za zinaa sana, ndio maana unaonekana hata wewe stori zinazopanda na zilizojaa kichwani ni hizo. Kwa hiyo huwezi kuwa komando wa imani ikiwa bado utakuwa ni mtu wa kujichanganya changanya. Lazima uishi maisha ya kujitenga, ya kipweke pweke. Kumbuka, askari ni mtu anatengenezwa, anachukuliwa nyumbani kwao, anatengwa na mazingira ya nyumbani kwao, anakaa kwenye mazingira yatakayomtengeneza kuwa askari. Kwa hiyo na wewe unapaswa utoke mazingira ya marafiki zako huko, ukae mazingira ya ibada ibada tu wakati wote, unafanya kazi baada ya kazi ibada. Hapo waweza kufikia level za kuwa komando wa imani. Komando wa imani. Na unachopaswa kujua ni jambo moja, nikusomee tu hapa, ni jambo moja kwamba awali ya yote ni vema utambue kuwa raia mlimwengu si yule malaya tu, mwizi na asiyesali na anayesali tofauti na Ukristo na makanisa yaitwayo kuwa ya kidini tu, bali ni yeyote aliye na mitazamo kama hii, mfano waliotajwa hapo niliyotaja. Hata kama ni mhubiri, askofu, mtume na nabii, mwimbaji maarufu, ana mashabiki wengi au hana. Maisha ya imani ni ya kiaskari, ni ya kikamanda kamanda. Ukitaka uwe komando wa imani, jaribu kuishi maisha ya kujitenga na kuamua kuwa kipweke pweke, kiupweke upweke.